Na kwa taarifa ya tanzia ni kwamba watu wawili wameuawa kwa kupigwa risasi huko Lera na majambazi kwenye mpaka wa Laikipia na Baringo na kuiba mifugo. Rukia Bule na taarifa hiyo.
Hali ya wasiwasi imetanda baada ya watu wawili kupigwa risasi na kuuliwa papo hapo katika eneo hili la Lera kwenye mpaka wa Laikipia na Baringo.
Haya.
Kufikia sasa, idadi ya mifugo walioibwa na majambazi hao bado haijulikani. Watu wanaoshukiwa kuwa majambazi wanaoaminika kutoka eneo la Samburu kabla ya kuanza kufiatulia risasi, na hapo ndipo watu hao wawili waliouliwa na mifugo kuibiwa wakiaminika walielekezwa katika kaunti ya Samburu.
Watu wetu wameuawa na saa hii katika hiyo manyumba watu wao wenyewe wenye walipoteza maisha, walipoteza watoto wao, wako kilio, wanalia na hawana chochote, hawana chakula.
Wiki mbili zilizopita, balozi mmoja wa amani aliuliwa kwa kupigwa risasi katika eneo la Amaya na kuzidisha hali ya wasiwasi. Viongozi wa eneo hilo walibaini kuwa shambulio hilo limepunguza juhudi za amani zinazoongozwa na viongozi wa eneo hilo, wakiwataka wenyeji kutolipiza kisasi.
Tunatembea usiku na mchana kwa mikutano, kukutana na vijana, kukutana na wazee, na tumejaribu kwa mwezi 3 iliyopita, amani imekuwa.
Tumesaidia watu wetu kwamba tufanye amani. Wametusikiza na kweli hakuna mtu ametoka kwenda kuraid watu wengine. Lakini sasa karibu mara tatu tumeraidiwa na watu wa Samburu na hatujaona msaada wowote kwa serikali letu.
Viongozi kutoka eneo hilo wameiomba serikali kupeleka polisi wa kitaifa kwa jamii ili kuwalinda dhidi ya jamii jirani, huku operesheni ya kuwafurusha majahili ikiendelea kwenye maeneo 6 bonde la Ufa. Rukia Bule, NTV.